Sasa tunakuja kumalizia sasa kwa kutumia multimeter. Je, unaipimaje hiyo resistor? Na kuhakikisha kwa kutumia multimeter. Labda resistor kwenye color code umeshaipanga vizuri na ukapata jibu lako. Sasa nataka uhakikisha kwa kutumia multimeter, unafanyaje? Mfano resistor hiyo hapo. Kwa kutumia color code, hii resistor inaanza na rangi ya brown kwa sababu huku mwishoni kuna gold ndio mwishoni. Umeona? Lakini mwanzoni hapa inaanza na brown, ni brown kwenye jedwali letu. Sasa ukiangalia kwenye jedwali brown ni moja ambao ni first band. Ya pili ni nini? Ni black, ambapo black kwenye jedwali letu sasa, kwenye jedwali letu black ni nini? Ambao ni second band. Black ni 0, ambayo third band ni, ambayo hii third band ambayo sasa ni nini? Brown. Unazidisha mara, ambayo brown ni ngapi kwenye jedwali letu? Ni 10 ohms. Kwa ukizidisha hapa unapata 100 ohms. Sasa unaenda kupima kwenye mita yako. Sasa sehemu ambayo unaenda kupimia ni hapa. Umeona hapa. Hapa kuanzia hapa mpaka hapa 200 ohms unapimia hapa. Umeona? Ikivuka tu 200, umeshaiandika resistor yako, imevuka tu 200. Imevuka 200 unapimia hapa. Umeona? Umeona? Unapimia hapa. Lakini pia ikivuka hapa kwenda mbele unapimia hapa. Umeona? Hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuwa unaangalia resistor yako imecheza upande upi baada ya kuiandika sasa imechezea maeneo yapi. Utaendelea kubadilisha hivyo hivyo kulingana na sehemu yako resistor iliposomea. Lakini sasa ya kwetu hapa kwa sababu ni 100 imesomea hapa mwanzoni. So tutaweka hapo mwanzoni, tutaenda kupima. So hii imetupimia 100. Kwa hiyo tutaenda kuhakikisha sasa kwa kuipima kwenye mita. Nadhani unaona hapo inasoma 98 point kama 7. Umeona? Na inasoma hapo, haisomi 100 exact kwa sababu gani? Kama vile nimesema, kwa sababu ya tolerance. Kwa hiyo maana hiyo. Twende nyingine, mfano wa pili. Tuangalie hii hapa. Ya, ina ngapi hiyo? Ina 4. Ya kwanza nini hiyo? Ni red, ni yellow 4. Ina 4, alafu ina violet. Violet ni namba ngapi kwenye jedwali hapo? Ni 7. Alafu unazidisha tolerance ambayo hii ni nini? Ni orange, ambapo orange ni 10K, ambapo unapata 400. Ambapo orange ni 1K, unapata 4 7 mara 1K, hapo unapata 47K. Tutaenda kuipima sasa kwenye mita. Hapa 47, 47K. Lazima uhamishe 47. Ukiweka hapa utaona kwenye mita ukipimia hapa inakuwa ni sio, na hapa pia inakuwa sio kwa sababu bado ipo chini. Hii 20K ni bado. Kwa hiyo hiyo 47K unapata kwenye 200 hapa. Ni 200K hapa. Kwa hiyo unaenda kupima. Umeona hapo kwenye mita kule inatupimia ngapi? Inatupimia 146.3. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya tolerance. Hii hapa ni ya mwisho kabisa. Hii hapa imeanza brown, imefuatia black. Black ni kwenye jedwali letu ngapi? Kwenye second band ni 0, ni 0, lakini imefuatia blue. Kwenye jedwali letu ukiangalia hapo ni 6, ni ngapi? Ni 1M, ni M ohms. Kwa hiyo tutakuja ni 10 M, M ohm. Tutazungusha kwenye 10 M ambapo hapa itaingia hapa.
Tunaenda kuangalia ya mwisho kabisa, ya mwisho. Hii ndio ya mwisho. Haya, ambapo hii hapa. Haya, ambapo hii hapo imeanza na red ni mbili, tena imefuatia red tena mbili, imefuatia tena yellow, ambapo yellow ni 4, ambapo ukiangalia kwenye multiplier kule ni 10, 10K. Hapo ukizidisha hapo inakuja ni 22 0K. So, 22 0K ambapo ni ngapi hapo? 22. Hapa tutapimia kwenye M 2M. Kwa nini tunapimia kwenye 2M? Nadhani nimeshakuelekeza nyuma. Mwishoni na mwishoni. Inatupimia ngapi hiyo? 92. Kwa nini inatupimia hivyo? Nitakwambia sababu. Kwa sababu ipo ndani ya mashine. Nadhani za kwanza zote zilikuwa zinatupimia vizuri, ila hii imetugomea kwa sababu ipo ndani ya mashine. So nitatoa tamko sasa kwamba resistor zote unapopima kwenye mita unapimia ikiwa nje, kwa sababu kwenye mashine inakuwa imeunganisha vitu vingi. Kwa mfano hapa ukiangalia imeunganisha resistor kama tatu zote. Kwa ili pate majibu sahihi ya resistor moja lazima uitoe ndio uipimie nje. So tutaenda kuitoa. Nadhani ukiangalia hapa tukiipimia ndani ya circuit natupimia hivyo 99 hiyo 96 hiyo. Ngoja tuitoe sasa. Haya, nishaitoa hiyo hapo. Sasa nitaenda kuipima tena. Umeona? Baada ya kuitoa inatupimia majibu mazuri kabisa 218K. Umeona? Hii inapima 218 kwa sababu gani ya hiyo hapo nisema? Kwa sababu ya tolerance. Imeshindwa kupima 220 kamili. So ndio maana sasa mwanzoni tutaelewana polepole, na kitu ambacho nataka kumaanisha sasa mwishoni kabisa huku ni kwamba resistor inakupa majibu mazuri ya kupima ukiwa umeitoa nje, kwa sababu kwenye circuit inakuwa imeunganisha, kuna mambo ya diode, kuna mambo ya transistor, kwa hiyo inakuwa imeunganisha vitu vingi, kwa hiyo huwezi kupata majibu yaliyo kamili kabisa. Kwa hiyo iko hivyo. Nadhani thank you. Hapo ndo tumefikia mwisho wa somo la resistor. Kama una swali unaweza ukauliza.